Naombea afueni Baba Raila Amolo Odinga penye yako. Kama ni porojo inaendelea kwa social media, ni mgonjwa, tunamuombea apone haraka iwezekanavyo, kwa sababu baba ni mtu amefanya kazi mzuri katika nchi yetu ya Kenya na tunampenda, tunataka kuwa hapo, na baba ndiye ameshikilia Ruto. Ruto, let me tell you something. Wewe unafikiria hao watu wanakupenda kwa sababu wewe ni president.
Rewind that.
Wanakupenda kwa sababu Raila Odinga aliwaambia watulie.
Correct.
Kama baba leo hii masanga ifanyike, utatuambia kwa nini baba ameenda wapi?
Wewe.
Utatueleza, kwa sababu baba tangu akuwe nje ya upinzani hajai gonjeka, hajawahi.
Wacha Nuru ongee. Wacha Nuru ongee.
Baba tangu akuwe nje ya serikali, namalizia. Baba tangu akuwe nje ya serikali hajai hata umwa na umbu.
Ukweli
Ameingia kwa hii serikali yako, breaking news ati baba ni mgonjwa, ni mgonjwa.
amekuwa mgonjwa.
Tumetulia, tumengojea habari isikuje breaking news, ikuje good news.
Isijaribu. Isijaribu.
Na ikikuja breaking news, hata wewe tutaleta kwako breaking news.
Ndio hiyo. Ndio hiyo.
I rest my case.
Ndio hiyo. Honorable Nuru Okanga.
Kura, kwa sababu tuko kwa harakati ya ukombozi katika nchi yetu ya Kenya, na vijana wengi wanatumiwa na wanasiasa. Wanasiasa wakishaingia kwa maofisi wanaachilia vijana, wanarudi kwa mawe.
Awuoyo maler koso? Mia 50. Mia 50.
So Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga next week naenda nyumbani.
Kapao, mia. Ariti, ariti. Orne namba na.
Asante.
Bia mi namba.
Nimeshakatiwa tiketi ya ndege na mdozi wangu kutoka Marekani.
Ionge go. Na an gi namba ariyo amiyi.
Naingia airport Kisumu nyumbani.
Orna 50.
Raundi hii siendi na pikipiki yangu sasa, naenda na juu.
Iko sawa mweshi.
Sawa sawa.
Sawa mwesh. Wewe Nuru hapo.
One time.
Iko sawa.
So mimi naomba
Hapo wapi? Hapo wapi wewe?
Spika, naomba kwa utaratibu, vijana wangu wa Kholera Ward, nakuja huko tupangane, mwende mshike ID, mwende mshike kura, na wale hawana ID tuweke mikakati mupate ID. Kwa sababu Spika, kwa nini nasema hivyo? Vijana wengi ndio wanaweka hawa viongozi kwa viti, na kiongozi akishaingia kwa kiti anadunga simu yule kijana ambaye alikuwa mbele hawezi mpata kiurahisi.
Arito.
So mimi nataka nishukuru Mr. Speaker kwa wale masapota wangu wa US ambao wameona Nuru Okanga nimesimama kwa pengo na nitaendelea kusimama kwa pengo. Nataka kuwashukuru kwa sababu nimewapea budget na mmereact haraka ya kwamba hiyo kitu niende niifanye haraka iwezekanavyo. Kongole watu wa US, Mungu awabariki na Mungu awatende mema, na promotion kwa kazi yenu imwagike, kwa sababu mkipata promotion hapo ndio maana ndio hapo hapo ndio pesa inapanda, na mkipata pesa pia mnagawia mimi hapa chini.
Amen. Utatoa pesa mingi.
Na mimi nimewategemea, mumeniashua kwa kampeni yangu sitang'ang'ana, na nimeashua niko na matajiri, kampeni pesa itamwagika kama takataka.
Hauwezi Nuru. Hata mimi niko hapa. Tutakule ndovu sasa.
Na Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nafanya vitu zangu kwa roho moja na nafanya vitu zangu kwa kujituma, na ndio unaona mimi sijapoteza marafiki.
Ichamoka Nuru.
Marafiki niko nao chungu mzima, badala ya kupoteza wanaongezeka. Na ninaomba Mungu penyeza hiyo milango, matajiri waongezeke, ili wakati nitakuwa MCA Kholera Ward pia nikuwe na watu wa kusupport.
Ongelea mada sasa. Tuongelee mada tafadhali.
Na mko wawili Orera wote.
Mko na Ken.
And Mr. Speaker, wale ni watu hata wajui kwao.
Ken si unasimama Orera.
Sasa Kholera wote watajua aje na wajui kwao? Mimi siwezi kupambana na kiroboto, napambana na ndovu kubwa kubwa. Mr. Speaker, hii serikali Mr. Speaker, hii serikali Mr. Speaker, tumeona sasa watu wawili wamejiuzulu. Huyu mama amejiuzulu, na pia mtu wa kwanza alikuwa alijiuzulu kwa hii government ni Moses Kuria.
Ken wewe ni kiroboto.
And Mr. Speaker, mimi tuongee kwa ukweli, hata Muturi pia akajiuzulu.
Watu watatu.
Muturi alifukuzwa.
Mr. Speaker, tuongee.
Point of information. Muturi
Nani sikia?
Muturi alifukuzwa.
alifukuzwa.
Saa alifukuzwa.
Muturi alifukuzwa.
Alifukuzwa, alifukuzwa.
Wewe ongea.
Alifukuzwa.
Mr. Speaker, tuongee ukweli. Mr. Speaker, hii serikali ya Ruto imeoza. Wale watu wanaongoza hii serikali wote wako kama Watho. Watho inakimbia mpaka Bisenda inasahau, inasimama, simba inachukua inakula. Hawa viongozi ambao wako kwa hii serikali ya two term, hata masapota wao wote ni kama Watho. Wanadanganya tu life. Ruto akienda Western anadanganya kule Western, akitoka Western tena anasahau nilikuwa Western nikalonji barabara na haijaanza tena, anaenda Ukambani na lonji ingine. Mr. Speaker, hii serikali ukiongea mambo ya hii serikali ati two term, mimi sijui Ruto atapata wapi kura ya two term. Nimepiga hesabu yangu mpaka nikachanganyikiwa. Ana kura. Wewe unashinda ukisema two term. Watoto mawajiri wamegoma. Watoto wetu wako university wanahangaika. Mr. Speaker.
Wako tu kwa nyumba.
Saa hii madaktari wamegoma, wako kwa nyumba.
Bwana ambia Kindi nani Murkomen atulipe pesa yetu.
Kila department, hata juzi very soon nini walimu wanaingia pia kwa mgomo.
Nuru, mawajiri ni wakina nani?
Niko na swali.
Wale walimu wa university
Hiyo yenye
Nikubaliwe, hii ni bunge.
wanaitwaga aje?
aliita
Lecturers.
Lecturers, ndio?
ilikuwa what?
My lecturer wameogoma, Mr.
Nikubaliwe niulize swali.
Speaker.
Oh, sawa sawa.
Sema my lecturer.
Nikubaliwe niulize swali.
Kwa nani? Kwa Nuru.
Kwa Nuru.
Unauliza swali gani?
Kipchumba Murkomen.
Sitaki swali.
Nuru, wewe nakuuliza swali rahisi.
Ah, Nuru tulia.
Najua hujasoma.
Sawa.
Nuru, nakuuliza na Kiswahili. Wewe unasema sahi ati unashindwa President Ruto atachaguliwa aje? Wewe sahi unachukua majina 10 upelekee Moses Kuria. Watapanda ndege ya serikali KQ
Sijui.
ama watafly?
Sijui. Asante sana Mr. Speaker.
Jukwaa la usalama. Jukwaa la usalama. John
Wewe umenisalimia. Wewe.
Mr. Speaker, my lecturer wamegoma. Na Mr. Speaker, ni uchungu sana wakati my lecturer wamegoma na kuna mzazi amelipia mtoto wake school fees ya mwaka mzima apate education, na huyo mtu hajapata education.
Kweli. Kama mimi babangu amenilipia 1 year.
Mr. Speaker, umeona kuna wanafunzi wengine wamelalamika, wamekaa kwa shule for 10 years hajamaliza hiyo university, kwa sababu nimesikia mwingine akisema pale Moi University mwaka mmoja kwao ni miaka 3.
Kweli. Ateni. Kwa sababu ya missing marks.
So huyo mtu mimi sijai, mimi
Hujaenda university huwezi elewa.
Uko sawa, ongea tutakusupport. Wewe bwana.
We, kwanza toka hapo.
Bwana, hii ni nini simwache kama uko na jambo simuinue mkono.
Umesimama kwa media kwa nini?
Mr.
Sasa mtu hajaenda university anatuambia nini?
Kaa pande ile bwana. Huku ni kwa media, unafanya nini huku?
Speaker, mimi kama Nuru Okanga najielewa na hii masomo yangu ndogo, na wewe ambao uko na masomo kubwa, digrii yako mapanya ndo zinakojolea kwa nyumba.
Hii degree moja. Point of information.
Debate wewe.
So Mr.
Point of information.
Speaker, nataka niseme hivi.
Mbona anadharau degree?
Luke, wacha Nuru wewe. Acha Nuru amalize.
Mbona anadharau degree? Anasema certificate. Mimi niko na degree 3.
Wa amesema
Amesema certificate inakulwa na panya. Mimi yangu inakulwa.
So Mr. Speaker, hii serikali ni serikali imeoza.
Ikia degree omera. Wewe ni kia degree. Degree en gima pek.
Ukiona mtu kama Moses Kuria ana resign, anatoka kwa government, anaenda, jua kuna mahali kuna kasoro.
Pesa dek.
Una votingi wapi?
Unaona? So Mr. Speaker, hii government,
Na simu yako ya police station ni gani?
wewe.
Mr. Speaker,
We.
Speaker, hii bunge tuweke watu sawa, kwa sababu hizi vitu zinaenda mbali.
Wacheni Nuru ameongea sana.
Tusiweke mzaa kwa vitu zenye ziko serious. So Mr. Speaker, anasema mimi kama Nuru Okanga nikikaa chini nione venye wafanyakazi wanalia, Nione walimu wako side hii wanalia, maaskari wako side hii wanalia, watu wa makampuni wanalia.
Ukweli Nuru. Ukweli. Ukweli.
Ndio hiyo Mr. Speaker, kampuni zote za Western za miwa tarehe 1 next month zote zinarudi kwa private.
Amen.
Kama government imeshindwa kurun kampuni, mtu wa private atarun aje hiyo kampuni? Na tunajua Mr.
Point of information.
Speaker, hawa Wahindi wakinunua hizi makampuni wananyanyasa watu wetu.
Point of information, Mr. Speaker. Point of information.
Mr.
Umesema correct bwana
Speaker.
Wacha niseme.
Luke. Ah, Luke, Luke.
Point of information.
Wewe Luke, Luke, Luke.
Majoni, what is wrong? What is wrong with Majoni?
But ni watu watatu. Amekuja hapa mara mbili. Mmoja shamwinform. Tulie bwana.
It is within my right. It is within my right to inform him. You understand? Kama niko na information,
Mr. Speaker, nimeongea hivyo kwa sababu private company, mtu kama Muhindi akinunua kampuni, enda hapa industrial uone venye watu wetu wanateseka.
Ajui. Tatu, mmoja Nuru aongee.
Kazi ngumu wanafanya na 6,000. Enda hapa Isinya kwa maua, unaona mtu anafanya kazi na 10,000.
Wewe time ongea na umeshindwa kutoa sauti hapa.
Hiyo ni lunch yako.
Tarehe 15 anatumiwa advance 3,000, mwisho mwezi anapewa 7,000.
Sasa amepewa hapa nafasi ongea.
Mr. Speaker, hawa Wahindi wanatunyanyasa sisi.
Ukweli, ukweli.
Hawa Wahindi wanatunyanyasa.
Hata Furniture Palace kampuni yangu wananinyanyasa.
Hawa Wahindi wanatesa watu wetu.
Wananinyanyasa, wananilipa 150,000 badala ya 300,000.
Kazi, Mr. Speaker, kazi ya 20,000. Listen.
Nani amekwambia uende kampuni ya
Mr. Speaker, kazi ya 20,000 Muhindi anaandika mtu na 7,000.
Ukweli.
Nao Wahindi wakishatengeneza pesa wanaweka kwa mabagi wanapeleka kwao, na nchi yetu inaendelea kudorora.
Ukweli Nuru. Ukweli.
Kwao wanajenga magorofa.
Ukweli.
Mr. Speaker, hatutakubali industry zetu zinyanyaswe, tuongozwe na mkoloni ambaye tulifukuza mzungu, sasa hatumuhindi ndiye anakuja kututawala.
Hatuwezi kabisa. Kabisa. Huo ni MCA Torora Ward. Piga makofi bwana. Nuru Okanga, Nuru Okanga.
Haiwezekani, haiwezekani.
Nuru Okanga. Haiwezekani.
Kama serikali mnataka kuhand over hizo kampuni, lazima wale wafanyakazi wako pale waingie kwa MOU.
Ukweli. Kabisa.
Hakuna mfanyakazi atafutwa pale, kwa sababu muhindi akiingia kwa kampuni anapeleka watu wote nyumbani, analeta watu wengine wanasaini mkataba ingine. Kuna watu wamefanya kwa hiyo kampuni miaka 10, miaka 15, mshahara yake, pension yake inaenda. Speaker, nikimalizia, I wish, Mr. Speaker, ama I will,
Si amesema I wish I will.
naomba,
Nuru.
So unataka sema nini?
Nuru, sijui maana ya MOU in full.
I wish I will.
Sijui maana ya MOU na in full.
Mr. Speaker, nani kuwa
Nielezee in full.
Wewe Luke, acha
tu mtu waisi nani.
MOU inamaanisha nini?
wewe Luke, acha kusumbua hapa watu.
Si wewe Nuru. MOU inamaanisha nini?
Luke, acha kusumbua hapa.
Mr. Speaker, namalizia kwa kusema hivi, naombea afueni Baba Raila Amolo Odinga penye yako.
Sahi.
Kama ni porojo inaendelea kwa social media, ni mgonjwa, tunamuombea apone haraka iwezekanavyo, kwa sababu baba ni mtu amefanya kazi mzuri katika nchi yetu ya Kenya na tunampenda, tunataka kuwa hapo, na baba ndiye ameshikilia Ruto. Ruto, let me tell you something. Wewe unafikiria hao watu wanakupenda kwa sababu wewe ni president. Wanakupenda kwa sababu Raila Odinga aliwaambia watulie.
Correct.
Kama baba leo hii masanga ifanyike, utatuambia kwa nini baba ameenda wapi?
Wewe.
Utatueleza, kwa sababu baba tangu akuwe nje ya upinzani hajai gonjeka, hajawahi.
Wacha Nuru aongee.
Wewe bwana mkae huko.
Acha Nuru aongee.
Baba tangu akuwe nje ya serikali, namalizia. Baba tangu akuwe nje ya serikali hajai hata umwa na umbu.
Ukweli.
Ameingia kwa hii serikali yako, breaking news ati baba ni mgonjwa, ni mgonjwa.
Amekuwa mgonjwa.
Tumetulia, tumengojea habari isikuje breaking news, ikuje good news, na ikikuja breaking news, hata wewe tutaleta kwako breaking news.
Isijaribu. Isijaribu. Ndio hiyo. Ndio hiyo.
I rest my case.
Ndio hiyo. Honorable Nuru Okanga.